Mkutano wa mazingira COP 23 umeanza mjini Bonn, Ujerumani, ambapo kumekuwa na maandamano kabla mkutano huo. Waandamanaji wanataka makaa ya mawe yasitumike tena na pia viwanda vidhibiti gesi chafu. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza tarehe ya uchaguzi. Uchaguzi huo utafanywa Disemba mwaka 2018 na maafisa wanataka tarehe hiyo iheshimiwe. Watu 26 wameuawa Texas, Marekani baada ya kupigwa risasi na mtu aliyejihami kwa bunduki. Wakazi wa Texas wamekusanyika kufanya maombolezo ingawa chanzo cha shambulizi hilo hakijulikani. Rais Trump amewataka Wamarekani kuungana wakati huu mgumu. Kampuni ya simu ya Apple imehusishwa na ukwepaji kodi. Apple imetajwa katika sakata iliyopewa jina Nyaraka za Paradise. Kampuni ya simu ya Ujerumani Siemens pia imehusishwa na sakata hilo na waziri wa biashara wa Marekani Wilbur Ross pia ametajwa. Saudi Arabia imewakamata mawaziri wa serikali kwa ufisadi, ikiwa hii ni mara ya kwanza ufalme huo kuagiza kukamatwa kwa mawaziri. Mfalme Salman ndiye aliyetoa amri hiyo, lengo likiwa kumwongezea nguvu mwanawe mwanamfalme Mohammed.